Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana the true boy in the building Nay wa Mitego ameweza kugusia kuhusiana na ujumbe ambao ameutoa Harmonize Konde Boy Mjeshi kwenda kwa Vanny Boy Rayvanny
Mm. Yep. Kuhusiana na swala zima la video.
kuhusiana na swala zima la video ambayo Rayvanny inamuonesha akiwa yeye pamoja na Paula.
Mm. Yep.
Kwa hiyo Harmonize kama baba wa kambo
Ameamua kutoa neno.
ameamua kutoa neno sasa
Anakwambia sitoi neno kama baba mzazi wa Paula, ila natoa neno kama baba mwenye mtoto wa kike.
wa Paula
Kwa hiyo mnielewe, umekosea sana.
kwamba Rayvanny umekosea sana.
Eh?
Sema katika ujumbe wake sasa kuna makundi mawili ambayo yamepatikana.
Mm.
Kuna kundi la kwanza ambao wanamsapoti, lakini kuna kundi lingine ambao wanamkataa.
Yep. Kulingana kuna baadhi ya maneno wanadai, kuna wengine wanasema umeandika, kuna baadhi ya maneno makali sana haikutakiwa uyaandike hivyo.
Unaona?
Kila mtu anakuja anafikiria, anaangalia kwa mtazamo wake, anasema hapa ilikuwa takiwa hivi, hapa yuko sawa kabisa. Kila mtu anaongea la kwake.
Kila mtu anaongea la kwake.
Mm.
Sasa the true boy in the building ameweza na yeye bwana kutoa neno. Nay wa Mitego huyu. Kabla tujasomea Nay, hebu wacha tuwasogezee kwanza kaka ujumbe karefu hapa. Kuna mtu fulani ameweza kukaandika hapa. Huyu hapa ameweza kuandika na kusema kwamba amesemaje huyu? Wacha tuwasomee hapa. Anasema kwamba Harmonize punguza kukurupuka brother. Harmonize ni msanii mkubwa sana ila ana tatizo la kukurupuka. Yaani hicho ni kitu ambacho Harmonize anapaswa apate mshauri mzuri sana kwake. Anasema hawezi kwamba hawazi kabla ya kusema au kuongea, yeye huwa anawaza on the spot. Umeongea vitu vya msingi vichache sana kwenye sakata la Paula na Rayvanny. Badala ya Harmonize amwambie mkewe mtoto wake avae vizuri wakiwa wote, yeye anaanza kumlaumu na kumtuhumu Rayvanny. Kwanza tuanzie kwenye swala zima la mwanafunzi. Jamani, nani ataje shule anayosoma Paula kidato cha 5? Kwa sababu Harmonize amesema kwamba mtoto yuko form 5 lakini hajaenda, au sio?
Mtoto form 5. Mm. Mm.
So hapa amesema kwamba nani ataje shule anayosoma Paula kidato cha 5? Akasema Paula Karisiti. Anasema kitu ambacho hakimpi mtu haki ya kuwa form 5. Sema kwamba hakimpi mtu haki ya kuwa form 5. Sema ana vigezo ambavyo hata mtu mwenye miaka 40 anaweza kuwa navyo akaamua kujiunga form 5 au akae tu home ni yeye mwenyewe.
Okay.
Kwa kumbe walio risiti manake hata hao watu wa kawaida wana risiti eti.
Yeah, hata mtu yeyote ambaye shamaliza hata mwaka 2001, 98 anaweza kalisita kusema acha nijaribu bahati.
Amekuja Akaja akasema kwamba kwa hiyo swala la shule hilo tuweke pembeni. Mwanafunzi anayerisiti yupo nje ya mfumo rasmi, ndo maana waga wanaitwa private candidate au PC kwa kifupi, au sio?
Mm.
Wakati wale ambao wapo kwenye mfumo sahihi wa shule wanaitwa school candidate. Huku kwenye elimu tusipazungumzie sana kwa sababu Harmonize kitabu pale hakipo, bora hata Rayvanny. Kingine unazungumzia kwamba kwamba amezungumzia kwamba imemuuma yeye kuwa na Kajala, yani kwamba alikuwa anamaanisha kwamba kingine ambacho amezungumzia Rayvanny Harmonize ni kwamba Rayvanny imemuuma Harmonize kuwa na Kajala.
Kama ili Harmonize. Yeye kuwa na Kajala.
Akaja akasema kwamba yani Harmonize hapo ndo nimekuona zero brain kabisa. Alafu management yake sijui inafanya kazi gani jamani. Bongo hii msanii anayeandikaga magazeti ukifuatilia ni yeye, sio mwingine. Swala la mziki na mashabiki hilo alikuhusu wewe, usipandikize chuki kwa watu. Na ili uamini ndio maana kakuzidi kwenye matuzo ya mziki. Pili jana umetoa ngoma ila kakuzidi mauzo. Pia jitafakari wewe kwanza na sio kumwazia tofauti Rayvanny tafadhali. Harmonize Tanzania ina wasanii wengi sana wenye watoto wa kike wengi wenye akili zao wamekausha, ila wewe kielele umelivalia njuga brother. Anasema msanii mkubwa kama wewe wala haukuwa na haja ya kuja kufanya haya yote. Anasema mwanaume kaba bro, kaba lile kaba koromero.
Mwanaume atakiwa uwe na kaba.
Anasema kwamba ungevunga tu, sio kuja kumlalamikia Rayvanny. Rayvanny anapaswa kulaumiwa kwa kurekodi na kuposti video, ingawa hata Harmonize pia Amejirekodi na kuposti picha ambazo zinaonesha Kajala kashika nunuru. Hey. Anasema ushauri wangu tu kwa Harmonize. Rudisha ile in the club tour. Maana ulisema unaumwa, so tunaisubiria kwa hamu. Imeandikwa na msemaji wa Rayvanny. Hey.
Ujumbe mrefu sana.
Yeah?
Kaandika ujumbe mrefu sana.
Hey, hii ni comment jamani.
Hiyo ni comment kama makala lakini ndefu sana.
Ndefu mno.
Ya hatari.
Rayvanny, huyu True Boy Nay wa Mitego amekuja na kusema kwamba yani wewe Harmonize kumbe ni kenge kweli yani.
Ni wa Mitego.
Una kichwa kikubwa lakini hakikusaidii. Huyu kachukizwa.
Kamind. Kwenye kulabda ujumbe.
Ujumbe.
Ameusoma ujumbe akasema kama vile mbona kama vile anamchoma mwenzie.
Maanake kama vile amemchoma kwamba
Kwamba serikali itaaminije una video ngapi za wanafunzi? Vitu kama vile unajua ni vya moto sana.
Kwamba serikali itajiuliza kama umepost hii video manake una video ngapi wewe?
Ya hivi. Ngapi za wanafunzi? Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingine kidogo inakuwa vita. Ukisoma mwenyewe unashtuka, sasa mbona tena kaweka alafu unajua si wanafunzi ni miaka 30. Bila hata ni yani kosa la mwanafunzi miaka 30. Sasa ndio maana wakina Nay wa Mitego mpaka afia watu kusema kwamba kumbe wewe ni Nay wa Mitego bana, unajua ni kawaida yake
Ya. Unajua.
Kuachana watu, kuachana wasanii wenzake au haogopi mshikaji.
Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego ni kawaida kabisa yani. Kwa hiyo kamchana kwamba kumbe wewe ni tabia za kipumbavu sana.
Sasa baada ya hivyo comment za watu hapa bado zinazidi kutiririka. Kama huyu hapa anasema kwamba yani we jamaa kaa kwa kutulia, we mwenyewe upo na mtu ambaye kakuzidi umri, usituletee shobo hapa. Kwa sasa kwamba yani Harmonize like serious, mtoto gani mama yake anaenda naye huko Zanzibar kwenye uliko kumeenda naye, halafu mnapiga picha mama yake anashika dudu mbele ya mtoto. Kweli kabisa, yani kila mmoja anajaribu kutoa lake. Kwa sasa kwamba huu mwandiko ni wa Kajala kabisa, naona tayari ashakurisha limbwata, so hata simu umempatia kabisa.
Kwa hiyo inabidi type yeye kama yeye, kama mama. Kwamba Harmonize asije hana sauti. Jamani.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema da, kitu ambacho umekifanya ni kwamba umemchomea tu mwenzako Rayvanny. Kwa sababu kwamba baba mzazi katulia, wewe unarefusha mdomo. Anasema mbinguni utapata uchungu sana. Anasema kwamba wewe ukisikia wapi umuombe msamaha au huruma, kwamba umuombe msamaha au kumhurumia, wewe ni nani? Anasema hebu tulia bwana, Rayvanny sio ndugu yako wala huyo Paula sio mtoto wako, so tuliza mtori ase. Huyu mwingine anasema kwamba kwanza kama ni mwanafunzi kwa nini hajaenda shule mpaka leo? Wenzie wote wako shule. Form 5 yake ni ipi jamani? Lakini form 5 si bado hajaenda?
Labda wenyewe wanaongelea wa mwaka jana.
Wa mwaka jana.
Hao ni matokeo jamani waliomaliza form 4 mwaka jana.
Mwaka jana wanasubiria kwenda mwaka huu.
Mwishoni ambao matokeo yatakuwa yameshatoka na inatakiwa wapangiwe shule sasa kwamba wanaenda wapi. Alafu lakini mwezi wa 7 inatakiwa wawe shuleni.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.